Shalom, shalom. This is Belinda here at Living Hope Center International. I'd like to invite you to our YouTube channel. Please subscribe, like, comment, and share. And all of our preaching Sunday service is on our YouTube. Please invite more friends to share and like and subscribe. Thank you so much.
God is only through dying.
Hapana, Mungu ni neno.
No, but God is the Word.
Unapokutana neno lake,
When you meet His Word, you've met Him.
umekutana naye. Na ukizingatia neno lake,
And if you hold on to His Word,
maisha yako hayawezi kubakia vile yalivyokuwa,
your life cannot stay the same way that it was.
kwa sababu neno lake linabadilisha.
Because His Word changes.
Neno lake linaumba.
His Word creates.
Linaweza kuumba kitu ambacho hakikuwa ndani mwako kikapatikana.
It can create something that wasn't inside of you.
Na linaweza kuondoa kile kilichokwama ndani yako kikaondoka.
And it can remove the thing that's stuck inside of you.
Ndio maana wakati neno inafika, kaa makini, sikiliza.
And that's why when the Word is here, be quiet and listen.
Chukua sehemu yako.
Have your seat.
Chukua sehemu yako. Get a part, get your part ambayo inaweza kukusaidia katika maisha yako ya kwenda mbingu.
Oh, get your part that can help you through your future life.
Muda huu tunaenda kukaribisha mhubiri wetu ambaye sio wa kawaida.
Today we're going to welcome our unique preacher.
Si mmezoea Pastor Emmanuel Kasa,
You're used to Pastor Emmanuel Kasa,
lakini leo mnaenda kuona mwingine.
but today you're going to see another one.
Biblia moja,
The same Bible,
mahubiri mbalimbali.
different preachers.
Chungu kimoja,
The same pan,
mapishi mbalimbali.
different cooks.
Kwa shangwe na vigelegele mtamkaribisha mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu,
Let's welcome woman of God,
Mama Tajiri.
Mama Tajiri.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Furaha iko, furaha iko. Kama furaha iko, acha tumupepee Mungu wetu kwa shangwe na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Na mie namshukuru tena Mungu kwa kunipatia tena nguvu ya kusimama katika madhabahu hii kwa siku ya leo.
I thank God for giving me another opportunity to be here today.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord.
Wangapi wanafurahi gisi mimi nasimama hapa?
How many are we happy today?
Haleluya. Amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunineemisha tena, anaendelea kunipatia pumzi ya uhai.
I thank God for His grace. He's continued giving me a grace and free breath to breathe.
Anaendelea kulinda familia yangu.
He keeps keeping my family.
Namshukuru kwa yote ambayo ameendelea kutenda kwa ajili ya maisha yangu.
And I thank for everything He has been doing into my life.
Nashukuru tena watumishi wa Mungu na wazee wa ndani ya hii kanisa kunipatia tena kibali ya kusimama tena mahali hapa kwa siku ya leo.
And I thank the servant of God for them giving me opportunity to stand here this evening.
Haleluya. Kwa sababu nakuta makanisa mengi wanakuwaka na ile uhakika ya kukatalia kama mwanamke hana ruhusa ya kusimama mbele ya wanaume.
Amen. Because you see a lot of churches, they won't allow the woman to stand in front of church or in front of the men.
Makanisa mengi unakutaka kama unaenda wanasema kawaida yetu kabisa mwanamke hana uwezo ya kusimama kuhubiri injili na wanaume wako.
Many churches, they won't allow a woman to stand here to preach the word of God while the men are there.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi Mungu ametupatia watumishi wazuri, kanisa mzuri, inakubalia kila mtu kufanya huduma kanisani.
But God has given a good people, good preachers, and even give us the opportunity me to stand here to work for the Lord.
Acha Mungu awabariki watumishi wa Mungu na wazee wa kanisa pamoja na mapasta.
Let God bless you for the servant of God and all the pastors.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
To God be the glory.
Na sitakosa tena kushukuru Mungu kwa yote ambayo watu wa kanisa wamefanya kwa ajili yangu.
I won't stop thanking the Lord for what the church has been doing in my house.
Tangu nifike mahali hapa, wakati ambao nilikuwa siyapotea, siyajua njia ya kufika kwa hii kanisa, nilikuwa mnyonge.
Since I haven't gotten time to come here, but I was very weak before me coming here.
Lakini wakati nilikutanana na watu wa kanisa kweli walinifanyizia yoyote ile, wanaendelea kunitembelea usiku kama vile mchana, wanaendelea kunisaidia kwa mashughuli mbalimbali.
And when I met the people of this church, they helped me out and they came to my house, they visited me and they helped in several ways.
Nilipatikana na mashida nyumbani
And
ya kufisha watu. Ni wao watu wa kanisa waliendelea kunitembelea, kunifariji na kunitia moyo.
I had a funeral at my house, but the church stood up on my behalf and they came to my house and visited me.
Na mimi nawashukuru kwa hiyo, na Mungu aendelee kuwabariki na walipe kila mtu ambaye alijinyima na akaendelea kunifariji, kunitembelea.
And I really,
Acha Mungu aendelee kuwabariki wote.
God bless each and every one who denied themselves and they came to my house and visited me.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mbone kosa tuna furaha.
Amen. It's like we are not happy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukue na nguvu wa mama, tukue na kuraje. Hii ni mwezi wetu ambaye tuna neno na sisi ya kusema mbele ya kanisa, mbele ya taifa la Mungu, mbele ya Wakristo wenzetu, mbele ya wapagani ambao wako nje. Ni sisi ndio ambaye tutahubiri habari njema ya kuwatosha huko nje na kuwaleta kanisani.
Let's all have courageous and for God to empower us to give the good message to those people who are outside so that they can come inside the church.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani mimi nasema wamama tuna nguvu? Kwa sababu ukiangalia ndani ya maandiko, wale ambaye walienda gundua ya kwanza ya kwamba Yesu amefufuliwa na kutoka katika kaburi, ilikuwa ni wamama ambao walipeleka injili huko nje ya kusema ameisha fufuka tayari, haiko tena kaburini.
Why am I saying women are strong? Women are the ones who saw Jesus for the first time when Jesus was resurrected from the tomb.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo maana ninataka kuwapatia wamama wenzangu kuraje. Tukue na kuraje na kazi ya Mungu, tukue na kuraje na huduma ambayo tumeendelea kufanyizia Mungu, na Mungu ataendelea kutulipa na kutukumbuka.
That's why I would like to encourage all the women to continue working for the Lord. And God's going to bless us.
Tusikue kama wale wamama wapagani ambayo unakuta katika hii mwezi ama siku ambayo ilipita hiyo ya Lewi Mars, unakuta kuko wamama wengi wale ambao tunaita wamama wapagani walifanya mambo ambayo haieleweki.
Let's not be like pagan ladies, like what happened to the 8th of March, like it was a Women's Day, and they did whatever what a Christians are supposed not to do.
Na wale wamama wapagani walipata na nguvu ya kuoblige wanaume wao na kuambia leo ni siku yenu, mtabeba watoto mgongoni.
And those pagan ladies, they made the obligation to their people that you are going to carry the kids on your back.
Leo ni siku yenu ambayo mtapiga chakula, sisi tutakula.
Like today is your day that you are going to cook the food and you are going to eat.
Leo ni siku yenu ambayo mtafanya makazi zote za nyumbani na sisi tutaikala.
Today is the day that you are going to do all your work to your house.
Lakini sisi wamama wa Kristo, sisi hatukusema hivyo.
But us as a Christians, we did not say that.
Sisi wamama wa Kristo tulisema tutatulia chini ya miguu ya waume wetu, kwa sababu neno la Mungu linasema kama wao ni vichwa na sisi ndio tuko chini yao, tunahitaji kuwasikiliza kwa kila kitu.
As they asked, like, we will just be calm. We are going to become very calm because the Bible says the men are the head and the women are the like tail.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Unakuta wamama wapagani ile siku kabisa ya kuandaa le 8 mars walijisifu, walijiinua, wakasema kama leo ule bwana kuniuzia sipere kabisa ataenda nje.
And there's people, women, they really empower themselves and say, oh, if my husband did not buy anything good for me, he was going outside.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi wamama wa Kristo tunatulia. Kama ni ile kidogo ambayo mume alikuletea, acha uendelee kuikamata na kuipokea kwa nia moya, kwa moyo moya na kwa baraka na upendo.
But as like a Christian, we are going to be humble. We are going to be humble and receive whatever my husband will bring for me.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ilikuwa ni ujumbe wetu wa mama, lakini haiko njo kichwa yetu ya neno ya siku ya leo.
That was only the message from the woman, but today, that's not today's word.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha sasa twende kwa kichwa yetu ya somo ya siku ya leo, na teme yetu ya siku ya leo inasema mchoko wa kiroho.
Today's topic, it says about the tiredness of the spirit.
Mchoko wa kiroho, fatigue spirituelle.
The tiredness of the spirit, spiritual fatigue.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bila kukawia, acha twende tusome neno ya Mungu kwa ujumbe wetu wa siku ya leo.
Without further ado, we are going to read the word of today.
Na tutasoma katika Matendo ya Mitume sura yake ya 20,
We are going to read in the book of Acts, chapter 20,
mstari wake wa 7 mpaka wa 12.
verse 7 to 12.
Matendo ya Mitume 20 mstari wa verse yake ya 7 mpaka 12.
The book of Acts, chapter 20, verse 7 to 12.
I read in the name of
Amen.
Amen.
Now on the first day of the week, when the disciples came together to break bread, Paul, ready to depart to next day, spoke to them and continued his message until midnight. There were many lamps in the upper room where they were gathered together. And in the window sat a certain young man named Eutychus, who was sinking into a deep sleep. He was overcome by sleep, and as Paul continued speaking, he fell down from the third story and was taken up dead. 10. But Paul went down, fell on him, and embracing him, said, Do not trouble yourself, for his life is in him. Now when he had come up and broken bread and eaten and talked a long while, even till daybreak, he departed. Amen.
Amen. Kwa Kiswahili.
Amen.
Acha tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Siku ya kwanza ya juma, wakati wanafunzi walipokutana kuvunja mkate, Paulo alisemezana nao akiwa tayari kusafiri kesho yake. Akaendelea na maneno yake mpaka katikati ya usiku. Zilikuwa na taa nyingi katika chumba cha juu pahali walipokutana. Kijana mmoja jina lake Etiko ameketi kwa dirisha, akashindwa kwa usingizi. Angali Paulo alipoendelea na maneno yake, akaanguka toka chumba cha juu, akanyanyuliwa naye amekwisha kufa. Paulo alishuka, akaanguka juu yake, akamkumbatia, akasema, msifadhaike, maana uzima wake ni ndani yake. Akapanda juu tena, akavunja mkate, akakula, akazidi kusemezana nao mpaka asubuhi mapema. Kisha alikwenda zake, na walipeleka kijana naye mzima Wakafarijika sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii neno ambayo tunataka ongelea yako,
The word that we are about to talk about tonight,
nikizani utaweza kuwa kama ulishaka isikia na mimi nilishaka isikia, na neno la Mungu ni ile ile tu yenye tunasomaka kila siku, tunasikiaka kila siku, lakini inakuwa tu ni kukumbushana kwa ajili ya kujitayarisha kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni.
you might heard it before. It's the same way that we've been hearing, but we are just here to remind ourselves on the way to heaven.
Haleluya.
Amen.
Kila wakati tunaposoma, kila wakati tunapofundishana, ni kuongozana tu kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni ili tusipate kupotea.
Every time we read, every time we teach, is just to encourage each other on the way to heaven.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ilikuwa ni habari ya Paulo. Maandiko yanatuambia wakati ambayo Paulo alikuwa akienda kufundisha, kwa sababu Paulo alikuwa na tabia kama vile ya Yesu.
When Paul was teaching, and the Bible tells us that Paul was having an attitude like Jesus.
Alikuwa na tabia, ataweza tembea, anakuta mahali ambapo watu wako vikundi, anashimama hapo, anaanza kuwapatia neno la Mungu.
He might be walking, and if he sees people in a certain group, and will be preaching at the same time.
Neno la Mungu linatuambia hapa seme alifika mahali ambapo alikusanya watu, alikuwa iko najitayarisha kwa sababu ya kusafiri kesho yake.
He got into a place and he found people,
Akawakusanya watu, akaanza wafundisha neno la Mungu.
and he put people together. He started teaching them the word of God.
Na wakati ambapo alikuwa akiwafundisha neno la Mungu, alikuwa ndani ya nyumba kubwa, na ile nyumba katika orofa, maandiko yanatuambia kama katika orofa ya ile nyumba kulikuwa na mataa mengi ambapo ilikuwa ikiwaka ndani ya nyumba hiyo.
While he was teaching, he was in a big room. The Bible says in that big house, there was a lamps lighting in that house.
Kama gisi tuko hapa ndani ya kanisa, angalia gisi mataa zimewaka, mataa zimewaka, zimetuangazia sie wote, hakuna mahali ambapo kuko giza.
As we are here in the church, there's a lights, there's a bulb, a lamps lighting. It's all shining, it's all shining to us. There's no way where there's darkness.
Haleluya. Ukiona mataa hii gisi inawaka, inaleta picha ya Roho Mtakatifu.
When you see the lights lightning, it has picture. It brings the picture of the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo alikuwa iko nafundisha watu, alikuwa iko nafundisha watu, na wakati alikuwa iko nafundisha watu, neno la Mungu linatuambia mahali hapa kama kulikuwa kijana mmoja ambapo alikuwa kwenye kona, kwenye dirisha.
Amen. And Paul was teaching to people. He was teaching to people. While he was teaching to people, the Bible says that, and the Bible says there was a certain man who was in the corner of the window.
Haleluya.
Amen.
Ule kijana alikuwa kugorofa ya tatu, amekaa pembeni ya dirisha.
He was like a third floor, was on the window on the third floor.
Maandiko yanatuambia kama jina ya ule kijana alikuwa akiitwa ni Etiko.
But the Bible says the name of that man, his name was Eutychus.
Na ule Etiko alikuwa tu pale kwenye dirisha wakati ambapo Paulo alikuwa akifundisha neno la Mungu.
Eutychus was just on the window, while Paul was teaching about the word of God.
Maandiko yanatuambia kama alikuwa akisinzia pale, akalemewa na usingizi.
The Bible tells us that he was just there dozing and he was full of like sleep. He wanted to sleep.
Wakati ambapo Paulo alikuwa alifundisha,
While he was teaching,
hapa maandiko yanatuambia kama akakawia sana kufundisha.
he took long time to teach.
Na wakati ambapo alikawia sana, ule kijana naye pale alikuwa iko na sinzia.
When he took long time to teach, and the man there was dozing.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
To God be the glory.
Ile kusinzia, ule kijana alikuwa anasinzia kweli, itakuwa ni usingizi ya mapenzi ya Mungu kweli.
When he was dozing, is that the God's way?
Uko mkanisa biko nafundisha neno la Mungu.
You are here in the church and they are teaching the word of God.
Angalia tu ifujo yenye tuko nafanya hapa, sema mtu tu apate courage kabisa ya kusinzia.
Just see all this noise. That's how can you have how do you have courage to fall asleep?
Neno la Mungu linatuambia na mkusinzia ile akafikia kwa wakati mpaka akatoka pale kwa ile gorofa ya tatu na akaanguka chini.
Even the way you are sleeping, then from the third floor he fall down.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka kugorofa ya tatu akaanguka chini.
From the third floor to down, and the word of God tells us that he died.
Maandiko yanatuambia kama na akakufa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo alianguka chini, Watu wakashituka.
When he fall down, people were surprised.
Huyu mtu mwenyewe anaanguka hapa naye anatokea wapi?
Where did this man come from?
Manake ile wakati yote alikuwa pale kwenye dirisha na Paulo yuko anafundisha neno la Mungu, kwa sababu wanasema kama ilikuwa ni siku ya kumega mkate.
All that time that he was there, while Paul was teaching, the Bible says that it was the day of the Holy Communion.
Haleluya.
Amen.
Watu wakashituka, huyu mtu mwenyewe anaanguka alikuwa wapi?
People were surprised. Like, where was he?
Alikuwa wapi?
Where was he?
Lakini wakati ambapo watu wote walikuwa katika ile kuhangaika hangaika na wameona ameshaanguka, amesha kufa,
When people were just searching, and the people see that like, he's dead,
kila mtu akaingia kwa wasiwasi, kila mtu akakuwa panike kabisa.
everybody was just worried. They were panicked.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kama Paulo akashuka akaenda akamkumbatia.
The Bible says Paul came down and he went and hugged him.
Haleluya.
Amen.
Akaenda akamkumbatia.
And he went and hugged him.
Na wakati alimkumbatia, wakati ambapo aliona watu walishakuwa katika panike,
When he hugged him, when he saw people are just in panicking motion,
akawaambia tafadhali msiogope, msikuwe na ghasia, kwa sababu uzima wake ungali ndani yake.
he told them, please do not be afraid and do not be afraid, because he has life within him.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawaambia msipanike, angali mzima, hajakufa.
Do not panic. He's still alive.
Kwa wakati, kwa sababu watu walikuwa wameshaanza kuogopa, wamesema tumepata shida katika mkutano.
He wasn't dead. Because people, they were just afraid and he said, they're like, we are in trouble.
Ni je ambayo tuko nasikia neno la Mungu na mtu anakufa ndani ya kanisa?
We are in trouble on this. How come we are just here listening the word of God and someone is dead?
Watu wakaanza kupanike, watu wakaanza kupanike.
And people, they were just panicking every time.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akawaambia msipanike.
Paul told them that do not panic.
Wakati ambapo alimkumbatia akamlalia,
When he hugged him and slept on top of him,
akawaambia msiogope, pumuzi yake angali napumua, hajakufa bado.
and he said, do not be afraid. He's still breathing, haven't dead yet.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii habari ya huyu kijana Etiko
The story of Etiko,
nataka kuifananisha na habari ya kanisa la Mungu.
I would like to resemble it like the Church of Jesus.
Unakuta leo hii kanisani watu wamechoka katika kazi ya Mungu.
You found today that people are very tired in Jesus' work.
Watu wamechoka kiroho.
People are tired in spirit.
Ulikuwa unafanyizia Mungu kazi, lakini inafika wakati ambapo umechoka.
You have been doing God's work. When it comes to a time that in certain time that you feel like tired.
Haleluya.
Amen.
Umechoka, huyo umechoka na nini?
You are tired, but you don't know why, the reason why you are tired.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuwa mtumishi wa Mungu mkubwa ambao ulikuwa unahubiri injili mpaka watu wote wamebarikiwa na wengine wameguswa,
You were a servant of God, a very big servant of God. You were preaching the word of God, and people, they were blessed. There were people, they were transformed,
lakini umechoka.
but you are tired.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana Etiko akaanguka, akakufa.
This man, he fell and he died. He died.
Watu wakapaniki.
People panicked.
Watu wakapaniki.
People panicked.
Paulo akawaambia uzima wake ungali ndani yake.
And Paul says, his life is still within him.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuko ndani ya kanisa. Kama utaweza ona ndio mwenzako amepotea kiroho, amechoka kiroho, kama wewe mtumishi wa kanisa, kama wewe baba wa kanisa, kama wewe mama wa kanisa, inastahili upige hatua.
We are in the church and we are in the church. If you see your neighbor is tired in spirit, it's up to you to take a step to help the person.
Ujue ni shida gani imempata.
You have to know what's the cause of it.
Ujue ni nini ambayo alikutana nayo.
What did he get up to?
Mtumishi wa Mungu Paulo akaacha kwanza kuhubiri neno la Mungu, akaenda mahali ambapo kijana Etiko alikuwa akianguka, akamkumbatia, akamulalia.
The servant of God, he left everything that he was doing, and he approached to the young man that what he was doing. He hugged him and slept on top of him.
Akajua madhaifu yake, mahali ambapo alikuwa alianguka watu wamewaza amekufa, wakati ambapo mtumishi wa Mungu alimulalia akasikia ngali napumua.
And he know he was seeking, and when he was on top of him, he was just trying to seek what was the cause of it.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Angalia kazi ambapo ulikuwa unatumikia Mungu mbeleni na uangalie gisi umekuwa kwa sasa.
Just see where you were before and see the presence of today. Where are you right now?
Ungali vile.
Are you still the same way?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia ile moto ambapo ulianza nayo wakati ambapo uliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
See the fire that you had before and
Wakati ambapo uliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
when the time that you accepted Jesus as your Savior,
Angalia ile moto ambapo ulikuwa nayo.
and see the fire that you had.
Ulikuwa upendi hata mtu akwambia aseme leo hautaenda kanisani.
You did not want to see anybody to tell you, hey, today you are not going to church.
Ulikuwa upendi hata mtu akwambie leo hautafanya hii kitu fulani, unajua kama ile kitu ni kazi ya Mungu.
You did not want to hear anything negative, oh, today you will not work for God or anything like that.
Haleluya.
Amen.
Lakini leo umekuwa mtupu.
And today you are like empty.
Hakuna kitu tena ambacho kiko ndani yako.
There's nothing inside you.
Haleluya. Na waimbaji wakaimba wakasema, zamani ulikuwa mtumishi, chombo cha Bwana Yesu sujaa.
Amen. And the singers were singing like yesterday you were the soldier who sing and very courageous.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa chombo cha Bwana Yesu sujaa. Uliwaleta wengi kwa Injili na mimi ukanileta kwa Yesu.
You were courageous. You brought people to Jesus. Even me, you brought me to Jesus.
Zamani ulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye ulikuwa kabisa na courage na kazi ya Mungu.
Long time you had the courage of doing God's word.
Ulikuwa kule nje, ulikuwa na ubiri hata mapagani unawaleta katika kanisa.
You were there outside, you were preaching, even the pagans were bringing them to church.
Ulikuwa unatembelea wale ambapo wamechoka, umewasogeza na umewashauri na kuwarudisha tena ndani ya nyumba ya Mungu.
You were visiting people who were tired, and you were just preaching to people, and you brought them to church.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angalia leo umechoka.
But just see today, you are like tired.
Kwa leo umechoka.
Today you are tired.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umechoka kabisa.
You are tired for sure.
Kuko kitu ingine nye watu wanasabwaka, kuko kitu kenye watu wanawazaka, aseme ni pastere tu njo mwenye anapashwa fanya kazi ya kanisa.
There's something that people are not thinking. Like they think like it's only pastor who should bring the people to church.
Banawaza ni watumishi tu njo wenye wanapashwa fanya kazi ya kanisa
They think only the servant who's supposed to work for the work of church or the work of God.
ama kazi ya Mungu. Sio hivyo gisi tunazaniaka.
It's not like that the way we think.
Kila mtu anapashwa fanya kazi ya Mungu.
Everybody should do that.
Na kazi ya Mungu sio kusema aseme mpaka tu ukue mhubiri ama ukue muimbaji.
The work of God is not only when you are preaching or the singer or be singing, something like that.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu ni mengi.
There's a lot to do in Jesus' house.
Kwa wakati ambapo tesa kwa hata na ile courage ya kusema seme nataka nifanyizie Mungu kazi, acha niende hata nitembelee watu, nayo ni kazi ya Mungu.
You can have the courage to say, okay, let me just go and visit people. That is also the work of God.
Haleluya.
Amen.
Bwana, sitachoka kushukuru watu ya mwai kanisa.
I will not stop thanking people for these people.
Naendelea tena kuwashukuru hao ndugu yetu ambao wako na magari kwa sababu wako nafanya kazi ya Mungu kabisa.
And for anyone who has come, like this church, they are really, really working for God.
Uko nakuta banenda na tutwala huku wa huku wa huku wa huku, banatuleta ndani ya kanisa.
We'll see people taking us from like people from there, from there, from there, and they all bring us here.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki na Mungu awaongezee.
God bless you. And let God increase you more.
Na hii upendo iendelee kudumu.
And let the love increase and increase.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wakazani aseme ni watumishi tu ama wapastere tu ndio wanapashwa fanya kazi ya Mungu.
People think like only pastors or singers supposed to do the work of God.
Kazi ya Mungu kila mtu anapashwa ifanya.
The work of God is for us, you and I.
Everybody.
Wakati ambapo nagusa hata ndani ya mfuko wako, unamtolea hata masikini, umefanya kazi ya Mungu.
When you touch in your pocket and you offer to the poor, it's also a work of God.
Kuko wagonjwa kwenye mahospitale, kuko wafungwa kwenye maprison. Wakati ambapo nasema nataka enda kuangalia hata wale wafungwa, hata wale wagonjwa, hata wale mayatima, umefanya kazi ya Mungu.
There is sick people in the hospital, there is prisoners. Wherever you do that, you are also working for God.
Hata kuvituo vya watoto wa mayatima, utaweza sema leo ninapata hii kitu kidogo, nataka niende ona hata wale kuma vituo ya wayatima, niende ona hata wale wayatima. Pale umefanya kazi ya Mungu.
There's also orphanage. If you feel like, if you can say like, I want to go and visit orphan people, orphan children, also there you are working for God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kazi ya Mungu ni kila mtu ndio anapaswa kufanya kazi ya Mungu, sio mapastere tu ama watumishi
The work of God is for everybody, not only the preachers or the pastors or the singers.
ama waimbaji. Sio, sisi wote tunapaswa kufanya kazi ya Mungu.
All of us, we're supposed to do the work of God.
Kwa yoyote ile ambayo tuko nayo, kwa yoyote ile ambayo tunapaswa fanya kazi ya Mungu.
Wherever we have, in all our mighty, we have to do the work of God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asante Baba. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tufanye kazi ya Mungu wakati ambapo tuko wazima.
Let's all work for God while we are still alive.
Usichunge aseme wakati mimi napata shida njoo ndafanya kazi ya Mungu.
Don't wait until when I get in trouble, then I'll work for him.
Juu wengine wanasemaka aseme mimi sitangufanya ile kazi, mimi sitaiweza, lakini wakati unafanya unapata shida, unaanza tafuta kazi gani ambayo ndafanya, kazi gani ambapo ndafanya.
Don't just do when in a good time, also in a bad time.
Utakumbushia Mungu kunini?
What will you remind God?
Hata kama wakati utapata ile shida, nini njoo utakumbushia kwa Mungu?
Even if you get the problem, what will you remind God?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mchoko wa kiroho, tumechoka.
Tiredness of spirit. We are tired.
Kanisa imechoka.
The church is tired.
Watu wamechoka.
People are tired.
Ulikuwa unafanyizia Mungu kazi lakini umechoka.
You were working for God, but now you are tired.
Wakukuuliza sasa umechoka na nini?
When they ask you, what made you tired?
Hakuna jibu.
No, no answer.
Haleluya.
Amen.
Umechoka na nini?
What made you tired?
Hakuna jibu.
No answer.
Umesinzia na nini mpaka unafika wakati ya kuanguka unakufa?
Why are you sleeping until the time you came, you are falling down?
Hakuna jibu.
No answer.
Mungu atusamee sana na atusaidie.
God have mercy on us and help us.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
God help us.
Leo hii unakuta katika makanisa watu wengi wamechoka.
You see in many churches that many people are tired.
Na wamechoka na nini? Wamechoka na nini?
Why are they tired?
Wengine wanakuta walikuwa naomba, wako naomba kwa ajili ya kitu fulani, wanaona kile kitu hakifanyikiwe, wanachoka.
And when some people were praying, and if they see that their prayer are not fulfilled, then they become more tired.
Japo hatuwezi choka kwa sababu neno la Mungu linasema tuombe, tuombe mpaka mwisho.
And we cannot be tired because the word of God says we have to pray until the end.
Sasa unachoka na uyapata hata na mshahara ya kitu kenye ulikuwa naomba.
You haven't even gotten any profit for what you have been praying for.
Na wengine wanabakia kazi ya kulaumu, oh mie Mungu anikumbukake, oh mie Mungu anipendake, oh Mungu mie Mungu anifanyiziake hivi.
And some people are there just blaming people.
Na we ulivumilia.
They are just blaming, and they say, God does not do this for me. He did not do this for me. Be strong.
Haleluya. Na tukue na moyo wa uvumilivu.
Amen. Let's all
Mungu wetu sio msalimu.
be courageous.
Mungu wetu anatenda kwa wakati wake.
God does on his own timing.
Sio kwa kusema sasa juu namshurutisha njoo tu afanye ile kitu, hapana.
It's not like you are, it's like a must for God to do.
Atafanya kwa wakati ambapo yeye anataka.
He will do it on his own timing.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kweli nimeona iko sana, nimechukua muda mrefu.
Hapana.
Samahani, sijui amkuniambia muda.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame tena wa ndugu zangu.
Lord, let's all stand again, my brethren.
Mahali ambapo tulikuwa tulichoka, mahali ambapo tulikuwa tuliangukia, acha tena tuamuke.
Where we fall and where we're sleeping, let's all stand up once more.
Kama ulikuwa ulishakuwa na madhaifu katika safari ya kwenda mbinguni, kama ulikuwa ulishakuwa na madhaifu kwa ajili ya huduma, kama ulikuwa ulishakuwa na madhaifu kwa ajili ya kumtafuta Mungu, ni muda ya kwenda tena kurudia mbele za Mungu.
When we're like weak on working for God, now this is the time for you to stand again.
Kumbuka ile upendo ya kwanza ambapo wakati ambapo uliamini ukasema ninaenda tafuta Bwana kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Angalia ile upendo yenyewe ulikuwa nayo.
Remember the time that you became born again and you were like seeking for God's love. Remember that.
Angalia ile courage yenye ulikuwa nayo.
Remember the courageous, the person that you were.
Pale pale na njoo kwenye urudilie tena na ukumbuke.
The same place, get back there and remember.
Usiitike shetani akuibe zamu.
Do not accept the devil to take you in control.
Kama vile shetani aliiba huyu kijana Etiko zamu.
Like the way the devil took Etiko.
Pale vile kwa ile dirisha, nani kukona ya dirisha akaanza kusinzia, akaanza kusinzia.
At the same time at the window, he was sleeping. He fell asleep.
Inaonekana ya kuwa akili yake, mafikiri yake alikuwa mguu moja ndani na ingine mguu moja nje.
It seems like on his thinking was just one leg in, another one out.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa iko nasikiliza vya nje na vya ndani, na alikuwa iko nasikiliza pia na vya nje.
He was just listening outside and then inside, everything.
Na shetani akamuiba zamu, akasikiliza ile ya nje sana kuliko ya ndani.
And the devil took the advantage of him and he listened more the outside than the inside.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
MCHOKO ya kiroho.
At the tiredness of the spirits.
We ambao ulishachoka katika maisha ya kiroho, ni muda wako wa kuambia tena Mungu kwa siku ya leo aendelee tena kukupatia nguvu ili upate kurudilia tena Mungu.
Whoever is tired in spirit, is a time for you to tell the Lord that, Lord, I want to come back to you.
Haleluya.
Amen.
Nafurahi sana na wazee wa hii kanisa kwa sababu wako naacha mtu uhuru, wanakuuliza wao, wanakwambia kama ulikuwa na huduma yako ambao ulikuwa unafanya, hao hawatakubania.
And I'm so proud of people, pastors of this church. They were telling us, if you have anything that you're doing, it's the time for you to show us here.
Kuko mwingine ambaye ataweza sema kule kwetu nilikuwa nafanya kazi, lakini wakati nilifika hapa Marekani nilipenda nifanye kazi lakini sikupata na mulango.
And
Wengine wanaanza toa masababu sababu.
some people, they'll say, I was working over there, but now I can't. They'll just bring all those reasons why they shouldn't work for God.
Lakini hapa banatupatia favor, kama ulikuwa unafanya huduma yako karibu uendeleshe huduma yako, usiseme walikubania.
And here, it's like they are giving us favor so that you can continue what you're doing, so that you should not say that they are just tiding me.
Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana, kwa sababu mko napatia kila mtu aendelee na huduma yake sawa sawa na jinsi alikuwa anafanya.
Servant of God, God bless you so much.
Wasiseme na wengine wasilaumu, wengine wasiseme nilikosa ingia mbingu juu wakati nilifika Marekani wakanibania nisifanye kazi ya Mungu.
And I thank you so much because you are giving us the opportunity, and that's why you shouldn't say, hey, that's why I didn't do this, I didn't do that for the work of God.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii neno ambao tumeongea kwa siku ya leo, acha tena ikuamushe. Kama ulikuwa katika usingizi wa kiroho, acha tena uende kuamuka tena na uanze kufanya tena yale ambayo yatampendeza Mungu.
Just listen careful to this word, what we have spoken here, so that can lift you up and wake you up again.
Toka katika mchoko wa kiroho.
You have to remove yourself for being tired of the spirit.
Toka mahali ambapo ulikuwa ukisinzia.
Just get off where you are sleeping.
Amuka tena na kufanya kazi ya Mungu.
Just wake up and start doing the work of God.
Amuka tena na kumpendeza Mungu.
Just wake up and do whatever God wants you to do.
Na kama ulikuwa hauna huduma yoyote, ni muda ambapo utapiga magoti na kuambia Mungu, na mimi nataka Mungu nisaidie, nipate na mimi ile ambayo nitakufanyizia.
If you did not have anything to do, it's your time now to kneel down and tell God, give me something that I'm supposed to do.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikizani tumesikia neno la Mungu.
I think we all heard the word of God.
Acha yeyote, kama umesikia neno la Mungu linakugusa, utaendelea tu kusimama tena na kushuka tena na kuambia Mungu, ni siku yako kwa siku ya leo, mahali ambapo nilikuwa nimesha kuvunjika kiroho, nimesha kuchoka kiroho, nataka tena unirudilie kwa siku ya leo, unisaidie tena kwa siku ya leo.
If you see the word has touched you, that you want to change and you want to come back to Jesus.
Nataka tena nipige hatua na kukuja tena mbele zako kwa siku ya leo.
And I would like to take another step forward today.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama kuko mtu ambapo alikuwa ameshachoka katika maisha ya kiroho, umesha desespere na watu wameshasema ya kuwa hautaweza kitu ama hautafanya kitu, ni muda wako tena siku ya leo na kusimama tena kuambia Mungu, nimekuja tena mbele zako.
If you're tired, if you feel like lazy, and if you feel like you want to work for God, now this is the time to come forward and tell God, and it's like, this is your day.
Kama ulikuwa unafanyizia Mungu kazi ukasikia umechoka, ni muda tena utasimama tena ukiambia Mungu, nimekuja tena mbele zako Mungu wangu, uniwezeshe, unitie tena nguvu.
If you're working for God and you feel tired, this is the time for you to stand up and tell God that I'm here in front of you. Please uplift me, give me strength.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu kama kuko mtu ambapo alikuwa alishachoka katika safari ya kwenda mbinguni, kama ulikuwa ulishachoka katika maisha ya kiroho, ni muda ambayo tena utasimama na tutaendea kuomba.
You are welcome. Anyone who, if you're tired, is a time for you to stand up and we continue to pray.
Utaenda tena kuambia Mungu akuwezeshe na kukutia tena nguvu,
We will tell God to give you strength,
akutie tena nguvu na akusaidie.
to give you strength and to help you.
Kama ni huduma ambapo ilikuwa ililala, ni muda ambao utaambia Mungu, nimekuja tena, ile huduma yangu ambayo ilikuwa ililala, nataka tena ilamuke.
If what I was doing, now it's sleeping, now it's time to tell God, I want it to raise again.
Karibu.
Amen. You are welcome.
Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba
Baba Baba tunasogea Baba tunasogea,
Oh Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea.
Baba tunasogea, Baba tunasogea,
Oh Baba wanasogea, wamama wanasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea. Oh, watoto wanasogea, vijana wanasogea chini ya miguu yako Baba tunasogea, Baba tunasogea, Baba tunasogea chini ya miguu yako.
Baba tunasogea.
Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Yesu, Yesu uko mwema Baba, unastahili Baba na unaenea. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Haleluya.
Amen.
Acha tena tutaambia pasteri atasimama aendelee tena kuomba na kila wote ambaye amesikia ameguswa na neno, karibu tenda kuomba na Mungu atubariki.
We'll tell the pastor to stand up and to continue to pray. And God bless us.
Asante Yesu. Baba, tuko tena mbele yako jioni hii. Tunainua jina lako kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya neno lako. Tumeupata ujumbe e Bwana, ili wewe tunahitaji uweze kuufanyikisha. Msaidie yule ambaye ametoa ujumbe jioni ya leo, mara nyingine atoe zaidi na aendelee kutoa katika uzima wake wote. Wote ambao wamenyenyekea tena na kurudi mbele yako Baba, watazame jioni hii. Wafungue tena sehemu waliposikia uchofu, wajaze nguvu yako tena. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uwezo, wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Wakumbatie e Bwana kama vile Paulo alivyomkumbatia Etiko, ili waweze kupata uzima tena. Utukufu na sifa ni vyako katika jina la Yesu Kristo. Sote tunasema amen.
Amen.
Mungu awabariki.
Haleluya. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Nani hakupata sehemu yake? Mlafi hakupata.